Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mashabiki bwana wameweza kumiminika baada ya Karima Story kusema kwamba kama Diamond amekaa kwenye mziki miaka 10, tuzo za Grammy hajawahi kuzisikia. Vipi kuhusiana na mtoto wake ambaye kaweza pia kumpenyeza huko akawanie tuzo za Grammy, ZUCHU huyu?
ZUCHU
Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba pia na yeye ipo kwenye step ile ya kwanza kabisa consideration for Grammy Awards.
Yep.
Au sio?
Kweli.
Sasa Karima Story bwana ameweza kupinga hilo kwamba ZUCHU ana miezi tu.
Ana miezi alafu wakati wakina Alikiba na miaka 10, alisema na miaka mingapi kwenye game?
Mnataka mumweke kwenye tuzo za kwanza duniani kwa ukubwa. 15.
15 kwenye game. Hajawahi. Harmonize ana miaka 5 kwenye game, hajawahi. Diamond miaka 10 kwenye game, hajawahi. Ndio mara ya kwanza naye, alafu miezi kadhaa ataenda kushindana na nani sasa jamani?
Mnataka umpeleke mtoto wa miezi 6.
Huyo alikuwa ni Kalima Story.
Huyo ni Karima Story. Comment zatu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba haki, huyu jamaa ana namna ya kubush followers na subscribers wake kwa wanaye. Hii ni kubush au kupush?
Kupusha anamaanisha.
Okay, anasema kwamba huyu jamaa ana namna fulani vya kupush followers wake, followers pamoja na subscribers kwake na kwa wanaye. Anasema kwamba sijaamini mpaka sasa hivi RAYVANNY anamzidi Davido subscribers wa YouTube, wakati hata ustaa tu hawaendani. No, unajua haya mambo haya ndio ni technique ya biashara.
Haya mambo ya biashara. Sasa
Angalia ZUCHU kwa kasi ya followers kwenye YouTube na Instagram.
Instagram asiwe ana milioni moja pointi ngapi? Pointi si mbili si tatu, ameenda kwa spidi kubwa sana.
Hatari sana.
Followers milioni 1, alafu kuja kuangalia
Wakina Karima Story wako miaka, wakina Juma Lokole ni miaka.
kwenye miaka Juma Lokole na asiwe ndo anafukuzia milioni 1, lakini kwenye game kitambo sana. Kalima Story bora asiwe ana miaka mingi lakini ana milioni 2.
Ana milioni 2.
Kwa hiyo issue, unajua watu wanakubali vitu
So huyu hapa anasema kwamba Diamond anatumia namna fulani vya kuboost subscribers na follower kwenye account za kwake pamoja na vijana wake.
akaunti za vijana wake. Mbona wengine hawatembei? Ukija kuangalia pale kuna wasanii pale pale WCB hawatembei. Una kina Lava Lava bado wanaonekana hapo chini.
Akina Lava Lava.
Bora Mbosso anatembea kwa spidi sana. Kashafikisha sababu milioni 1 sasa hivi. Unaona?
Niliona hiyo kitu.
Ana milioni 1 sasa anatembea kwa spidi sana.
Anatembea sana huyu jamaa. Naonekana madada wanampenda.
Followers pia wana mno. Mbosso unajua anaimba muziki fulani ambayo ina mahazi watu wa pwani pwani huko nini, Uarabuni huko, unakuta Dubai wote washa subscribe kwenye zina nyota wala mweze.
Hivyo niacha sina nyota wala mwezi. Ila wewe mwanangu uko na sauti mbaya.
Mbaya sana. Najua kuimba lakini unajua sasa unaposema kwamba hivi anatumia namna gani fulani ya kupush vitu vyake. Kuna watu wanapenda kumfuatia Diamond kufanya nini? Na Diamond anakuwa anajitahidi sana kuweka au active mtandaoni hata kama hajaposti kitu, hajaposti video kwenye YouTube yake, kuna watu wanataka posti hata show nini, technique zake ambazo zinamfanya naye aonekane watu wasimchoke Diamond.
Yeah.
Anaposti show kwenye Instagram yake, watu wanaangalia YouTube pia.
Huyu hapa anasema kwamba kura yangu nawapa wa Nigeria, labda wawapigie wana CCM wenzao. Hivi ili swala la vyama na yenyewe inaleta shida.
Nimeona sana. Nimeona sana ba, nimeona sana. Unajua hili swala nakumbuka kipindi cha nyuma sana, miezi kama miwili mitatu nyuma, aliwahi kuandika Roma ujumbe mrefu sana kuhusiana ile swala la kwamba nyie wasanii ambao mnaimbia chama tawala mnakuwa mnawapondea watu wengine.
Roma.
Kumbukeni hao ambao mnawaponda wapinzani.
Kwa kumbe alipitisha sumu bwana.
Unaona ya mnaopondea wapinzani hao pia ni mashabiki zenu. Unaona? Kwa hiyo mnajikuta mnatengeneza matabaka kwamba yani mimi sisi anatuponda hivi wakati sisi nilikuwa shabiki wa ZUCHU, alafu japokuwa mimi niko chama pinzani, alafu anipondea.
Lakini hiyo ni siasa bwana.
Mambo ya siasa hayo, lakini watu wanazibeba zile chuki.
Ni kama vile mpira bwana.
Nimeona toka ni kama mpira kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu Simba, huyu kaimbia Yanga.
Ni kama vile mpira. Kwamba huyu Diamond ameimbia Singa, anali Simba, huyu Harmonize kaimbia Yanga.
Mwisho wa siku maisha itakuwa yaendelee mengine, lakini watu wanataka kubeba zile chuki kwa sababu ZUCHU kwamba ameonekana ameimbia CCM, anasifia CCM ya sasa, si ni nini Tanzania ya leo si imekuwaje?
CCM ya sasa mama.
Kumbe kuna watu wanachukia, wanajisikia vibaya wa vyama vile pinzani. Kwamba mpaka wanasema kwamba hivi mimi labda si kwa, mimi nikishamjua tu mpinzani wako nampigia mpinzani wako ili tu ushindwe.
Kwa maana yake ZUCHU kama anashindana hata na msanii kutoka hata Marekani huko. Watanzania wanampigia yule msanii wa Marekani.
Yule wa Marekani kwamba utakula ulikopeleka mboga. Usimepeleka mboga CCM utakula huko. Nimeona watu caption nyingi sana nimeziona wanasema da, mbona Tanzania tunakuwa hivi jamani? Hapa mambo ya vyama tu.
Hadi siasa inarudi kwenye muziki tena.
Watu wanatafuta kula.
Yaani ukiona Diamond nani Zuchu anaimba wimbo wa CCM, kaona hapa kidogo nikiimba kangoma katatembea sana.
Nitapata pata hela.
Kuna mashabiki labda wengi pia, eh? Sio kwamba anapenda, kuna maisha baada ya siasa. ZUCHU huyo kabisa.
Kweli kuna maisha baada ya siasa.
Mengi mno.
Huyu mwingine anasema kwamba tunawajua wazee wa kununua hadi tuzo, basi hapo utasikia Zuchu kabeba ili Nandy asahaulike.
Tuna mambo jamani. Na kampeni ya H Baba inaendelea. Jamani, kwamba utasikia Zuchu amebebwa ili Nandy asaulike. Maneno ya shabiki moja aliyekuwa anaitwa Lulu Divana. Lulu Divana huyo anakwambia ni shabiki tu wa Lulu Diva nice.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond bwana alienda kulilia tuzo na kumwaga pesa awe nominated, wakaona hawezi kuwa nominated, akasema kwamba akampendekeza ili wajumbe wafanye yao, lakini nakwambia hawatoweza kupenya na hizo tuzo watazitazama kwenye TV tu. Acha kutumia pesa kutafuta tuzo, ajenge nyumba, aache kupangapanga. Eti Zuchu naye amekuwa nominated kwenye mziki gani? Kwa mziki gani?
Yaani hawa ndo mtu kina Diamond wanapataga hasira, wanaanza wana click kumwangalia kwanza, anasema maskini sasa mtu anayebishana ananiambia nijenge nyumba na nijua mimi na hoteli. Eh? Unajua Diamond au jamaa anasema kwamba acha kupanga panga, jenga nyumba. Umeona? Alafu akwambia Diamond kwamba hizo tuzo zaweza akachukua, ametoa pesa. Una ushahidi, unafungwa. Mimi ndio maana sipendege kuweza comment vitu kama hivi kwamba ametoa pesa, una ushahidi.
Ningekuwa mimi ndo Diamond, ningekuwa nimeshafunga watu wengi.
Sasa ndo maana hujawa Diamond. Kwa sababu tena kaza kuwafunga, unajua ukimfunga mtu ikaonekana amefunga kwa kosa la kumponda, watu mashabiki wengi sana, wengi mno nasema kumbe huyu jamaa ana roho mbaya, kamfunga tu hivi na mbona wengine wanasema tukana lakini wanakaushia, unapoteza mashabiki laki.
Unapoteza watu kama 100.
Ndio unajikuta unaingia kwenye show watu uwanja uko wazi.
Huyu mwingine anasema kwamba hatukushangai Karima Story, wewe ni mtu wa kuponda Diamond tu kwa kila kitu. Kuna siku atachukua GRAMMY na utaipondea hiyo tuzo hivyo hivyo, japo ndo namba 1 kwa ukubwa duniani, ila ya H Baba huwezi kuiponda. Eti ile tuzo ya H Baba huwezi kuiponda.
Hivi
Sijui H Baba alitoa tuzo gani.
baba anao au alimpa labda tu zake.
Anasema kwamba hapo ndo utajua kuwa ule msemo wa fanya yako ya binadamu usiafatishe, nawe utakuwa ni mjinga. Kama wako sahihi, basi huu msemo upo safi.
Upo sawa.
Kwamba fanya yako ya binadamu usiwafatishe, fanya yako.
Fanya ya binadamu, usifuatishe. Fanya yako, usisikilize ya watu.
Kwa Diamond anafanya yako. Kwa anasema kwamba one day Diamond anaweza akachukua tuzo, lakini Karima Story akasema tuzo gani hiyo?
Ukasema tuzo yenyewe ni ndogo, inazidiwa na Kilimanjaro Awards.
Wakati ni tuzo ya GRAMMY.
Inazidiwa na Kili Award. Sasa tuzo gani kwanza shape yake ni mbaya. Tuzo yenyewe imejikunja kama pembe la ng'ombe. Tuzo yenyewe imekaa ovyo ovyo. Watu wakosagi la kuongea. Tuzo zenyewe mmenunua.
Kweli, kweli.
Sasa ndio wanakuja tuzo zenyewe mlikuwa mmenunua, tuzo zenyewe kwa si ni kwa stahili kupewa, kwa takiwa. Ndio hivyo atatokea mambo mengi, lakini ndio hivyo wahusika watakao wafanye kazi, wasikilize maneno ya watu.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna ukijuacho, wewe ni mbea tu wa mitandaoni. Kwamba Diamond anajipendelea kwenye mambo yake, anataka kuila kitu, sijui anasemaje huyu. Kwa sasa kwamba sasa hiyo ndiyo lebo inayohakikisha wasanii wake wanasonga mbele, ndo kazi
Ya record label. Kwamba
Sasa record label unataka wasanii wako wawe tena chini chini tena hapo inakuwaje?
wawe chini chini, kwa maana yake wanajitahidi kwamba mabosi wasanii wangu nifanye juu chini waonekane mbali zaidi, sio hapa hapa tu walipo. Sawa, wameshafika ni wakubwa, sasa tunawaboostije kufika kule.
Yeah.
Kwa wanapelekwa kule kwenye ma awards.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.